Ninaomba uwe makini sana. Mungu akitaka kumwinua mtu huwa anatuma tatizo ili tatizo likuchonge uweze kufiti mahali anapotaka Mungu. Mungu alipotaka kumwinua Yusufu hakumpelekea hela, aliuzwa utumwani. Alipokuwa anauzwa utumwani anajua I am done, lakini kumbe anaelekea kwenye nchi ya ahadi yake. Waache wanaokutendea mabaya, wanafikiri wanakumaliza, wanakupeleka kwenye nchi ya utele wako. Mungu alipotaka kumwinua Musa hakumpa pesa. Mungu alisababisha Musa akapelekwa jangwani, akakaa jangwani miaka 40, akanolewa, akatengenezwa kule jangwani. Siku moja alipokuwa anachunga kondoo za baba yake, akachunga mpaka akaenda mlima wa Horebu. Mlima wa Horebu hauko Israeli, mlima wa Horebu hauko Misri, mlima wa Horebu uko jangwani. Akachunga kondoo mpaka akakaribia mlima wa Horebu, mlima wa Mungu. Ndipo aliposikia sauti, akaona kichaka kinawaka moto na kichaka hakiteketei jangwani. Kama unataka kuona kichaka kinawaka moto na hakiteketei, lazima upelekwe jangwani na Bwana ukanolewe, ukatengeneze. Wale wote mlio jangwani, majangwa ya biashara, majangwa ya afya, majangwa ya umaskini, majangwa ya tabu, majangwa ya kuacha, usijione kwamba umeachwa, unanolewa mpaka kwenye mlima wa Mungu Horebu, and something is about to happen to your life. Somebody shout and say hallelujah. You see, let me tell you something. Sometimes when God chooses you, monsters and scorpions and lions and buffaloes of darkness will see what God has put on your life and will try to destroy you before you accomplish. But good news is, makusudi ya Mungu hayawezi yakazuiwa na mtu. Nataka nisikie mtu anasema makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu hayawezi yakazuiwa na mtu. Mara ya pili, makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu hayawezi yakazuiwa na mtu. Rudia mara nyingine, makusudi ya Mungu kwenye ndoa yangu, makusudi ya Mungu kwenye biashara yangu, makusudi ya Mungu kwenye afya yangu, makusudi ya Mungu kwenye uchumi wangu, makusudi ya Mungu kwa mama yangu, kwa baba yangu, kwa kaka yangu, kwa dada yangu, kwa siasa yangu, kwa Tanzania, hayawezi, piga kelele, hayawezi yakazuiwa na mtu. Itakuwa vile vile kama nilivyoambia, wanaume changamkeni, haleluya. Rakapasekeshatata yeah! Leborosokoshataka. Mgeukie mwenzako mwambie jambo jema linataka kutokea kwako. Funga mkanda wako, ndege inataka kupaa. Mungu alipotaka kumwinua Esther akamleta Haman wa Shushani ngomeni, na waraka ukatoka kwamba baada ya muda mchache, tarehe 13 ya mwezi wa 12 ya mwaka wa mfalme Ahasuero, Wayahudi wote waangamizwe akiwemo Esther. Kumbe tukio hilo lilikuwa limetengenezwa limchonge Esther ili awe malikia kwenye ufalme wa mfalme Ahasuero, limtengeneze Mordekai ili awe waziri mkuu kwa niaba ya Haman. Unapoona jambo linatokea kwenye maisha yako la kukutisha, la kukuangamiza, la kukuumiza, usiogope. Yuko simba wa kabila la Yuda, yeye ameshinda. Oh! Rakapasekeshatata. Something is about to happen to your life. Usife moyo kumwona mama yako mgonjwa au baba yako mgonjwa au dada yako mgonjwa au huna fedha au mambo hayaendi vizuri au umezomewa au uchumba wako umeharibika au ndoa yako imeharibika. Usife moyo. Mungu anatengeneza jambo litakalokuvusha wewe na watoto wako na familia yako na taifa lako. Anayeamini hayo asimame aseme ni mimi hapa. Haleluya. Piga kelele sema haleluya. Piga kelele sema haleluya. Mungu alipotaka kumwinua Daudi akatuma Goliati. Mungu anataka kumwinua Daudi akatuma Goliati. Watu wakamjaribu Goliati kwa siku 40. Goliati alikuwa hawahusu wengine, alikuwa anamuhusu Daudi. Mpaka Daudi alipotokea, watu wamechoka, watu wameumia, watu wamekata tamaa. Mfalme Sauli Masihi wa Bwana amekaa chini ya mti, Goliati linatoka na kutuna, linatoka na kutuna. Kumbe Mungu alipotaka kumwinua Daudi akaweka Goliati. Yuko Goliati wako aliyewekwa mahali. Kusanya mawe yako ya kutosha. When God is about to raise you up, Mungu anapotaka kukuinua anaweza kutuma shida kubwa iwashinde wote, iwazidi wote, iwaelemee wote, ubaki wewe tu wa kuleta ufumbuzi. Ninaona unapenya, itakuwa vile vile kama nilivyoambia. Wanaume changamkeni, haleluya. Rakapasikishatata. Pigie Bwana makofi ya shangwe na gelegele. Reke pasatatatata. Goliati alipotokea, Mfalme Sauli na mwanae Eliabu wakaona kwamba Mfalme Sauli na mwanae Jonathan wakaona ni saizi yao. Kila lilipotutumka Goliati wanalala mbele, maana sio saizi yao. Lakini Mungu analenga kumuinua Daudi, anatuma Goliati. Musa alipozaliwa, tangazo likatoka kwamba watoto wote wa kiume watakaozaliwa wauawe. Kumbe anayelengwa ni nani? Musa. Likatoka tangazo la mfalme, la mheshimiwa mfalme wa Misri Farao, anasema kila mtoto wa kiume atakayezaliwa auawe, lakini wa kike aachwe. Kwa nini wa kike aachwe? Kwa sababu anayelengwa ni Musa na Harun, ndio wanaolengwa. Unalengwa wewe. Mambo yanayotokea kwenye ulimwengu wa roho yanakulenga wewe bila kujua. Lakini nataka kukwambia kwamba mwanamke mmoja, Mama Musa, alipoona wanawake wote wametupa watoto wake, mama watatu Musa ana jukumu la kutimiza. Musa ataenda jangwani, Musa ataishi kule kule kwa Farao walikotoa tangazo kwamba watoto wauawe, na Mungu akamfanya huyu Musa akapenya, sema akapenya. Akaenda pale pale kwa Farao, lile tangazo lilipotolewa akaishi pale pale, akakulia pale pale muda wa miaka 40, akawaelewa, akawafahamu, akawajua wanavyotenda. Baadaye miaka 40 alipotokea jangwani, akamwambia Farao, waache watu wangu waende wakamtumikie Bwana. Sauti inasikika Tanzania inasema, waache wa Tanzania waende kwenye hatima yao. Iache Mbeya iende kwenye hatima yake, iache Iringa iende kwenye hatima yake, iache Mwanza iende kwenye hatima yake, iache Shinyanga iende kwenye hatima yake, iache Njombe iende kwenye hatima yake, iache Songwe iende kwenye hatima yake, iache Mara na Musoma iende kwenye hatima yake, iache Bukoba, iache Tanga, iache Mtwara, iache Lindi, iache Manyara, iache Moshi, iache Arusha, iache Zanzibar, iache Tanzania iende. Rakapasikisha.